Naam, hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV burudani kwa wote, ni kualike kwa kusema karibu sana ndani ya dakika 90 wa saa mwafaka kabisa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia matukio kadha wa kadha ambayo yametokea na kuchukua nafasi kunako raundi ya 8 ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini pia tunaangazia matokeo kwa michezo yote ambayo imechezwa kwenye raundi ya 8 ligi kuu soka Tanzania bara. Kuna matukio kadha wa kadha ambayo yametokea hivi leo. Pia tumeutazama mchezo kati ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting Stars, wakati huo pia Azam wakiwa ugenini wakiwa alikwa dhidi ya Mtibwa Sugar na michezo mingine kadha wa kadha ambayo imechezwa kwenye raundi ya 8. Yote hayo tumeyakusanya na kukujia na tathmini, bila kusahau uchambuzi wa kina kabisa. Naye kualika mimi naitwa Hassan Ahmed, siko peke yangu, niko na Tobias Sebastian, lakini pia niko Salama Van Gale wa kuitwa hivyo, bila kusahau niko na mchambuzi mwandamizi. Leo umeanza na tabasamu kubwa kweli kweli, Chazabe. Habari yako mzee wangu?
Salama.
Mambo vipi?
Safi.
Nini kimekufurahisha leo?
Mimi nimefurahishwa na mengi.
Ehe.
Unajua ligi inaanza kuchangamka.
Ligi inaanza kuchangamka.
Yani ligi inaanza kuchangamka. Sasa unajua hata safari ikiwa mnaondoka pale kituoni, labda mnaondoka labda kwenye stendi ya mabasi pale, kidogo mnakuwa yani kama, lakini mkifika kuna maeneo fulani hivi mnaanza kupewa pipi. Sasa naona leo watu washaanza kupewa pipi.
Leo watu washaanza kupewa pipi. Eh bwana, Salama Ngale naye anaonekana umefurahi kweli kweli. Habari za weekend na pengine Chaza amesema ligi imechangamka.
Mimi imenifurahisha Chazi.
Wewe amekufurahisha Chaza?
Yaani tushafika robo safari tushaanza kupewa pipi. Kwa hiyo Chazi imeanza kunipa pipi.
Tobi, tumalize.
Pipi umeanza kupewa pipi. Naona Salama kafurahi sana lakini bwana mimi wiki hii bwana waamuzi wameniangusha sana.
Wiki waamuzi wamekuwa
Sio ndani tu hapa hata nje. Unajua sisi wengine tuna klabu zetu tunazipenda huko nje. Hasa waamuzi wanapokuwa hawafanyi maamuzi yao sahihi. Kiukweli anatuumiza sana. Na miongoni mwa maamuzi ambayo ameniumiza ni mechi ya Manchester United na Chelsea.
Chelsea.
Ya mwamuzi ambaye amechezesha mchezo ule na haswa tukio ambalo liliniumiza kweli kweli, yani ambalo nilijisikia vibaya ni tukio la Ali Maguire kumkaba Cesar Azpilicueta.
Hivi wewe ngoja kwanza hapo hapo kwanza. Wewe Man U au Chelsea?
Ukienda kwani ukienda
Hapo hapo tu kwanza, hebu niambie. Wewe unashabikia Man U, unashabikia Chelsea?
Hiyo itakuwa maoni mwangu niseme tu.
Ukienda msibani aliyefiwa kumjua.
Mwenye huzuni sana ndo anaonyesha kwamba yeye huyu ndo atakuwa amefiwa. Nikualike tena kwa mara nyingine mtazamaji, karibu sasa katika dakika 90 kwenda kuangazia matukio kadha wa kadha ambayo yametokea, lakini pia na matokeo ambayo yamejiri. Nikujuze tu kwamba kunako raundi ya 8 ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Coastal Union ya Tanga, Wagosi wa Kaya walikuwa nyumbani katika uwanja wa CCM Mkwakwani, wamepata sare ya 1-1 dhidi ya Gwambina, wakati Hefu wakicheza dhidi ya Namungo, yenyewe pia mechi ilimalizika kwa sare ya bila kufungana. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Kagera Sugar wakipepetana dhidi ya Mbeya City. Kwa mara ya kwanza kabisa unaweza ukasema hivyo, Mbeya City wanapata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Super Nkurukumbi Kagera Sugar. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Biashara United. Polisi amekubali kibano cha bao 1-0, huku KMC watoza ushuru manispaa ya Kinondoni wakiwaalika Yanga wamepoteza jana katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza, ushindi wa mabao 2-1. Mwadui na yenyewe pia imepoteza kwa kupigwa kipigo kizito kweli kweli wakiwa pale Kishapu mkoani Shinyanga. Huu mchezo ni miongoni mwa michezo ambayo tumeshuhudia magoli mengi kweli kweli. Ilishindikana goli moja tu wapigwe wiki. Ilikuwa ni goli 6-1. Unaweza ukasema JKT Tanzania kama wameamka hivi. Ruvu Shooting dhidi ya Simba, mnyama mkali wa mwituni, mchezo ambao umalizika jioni ya leo. Tumeshuhudia Ruvu Shooting Stars, maafande hawa wa pale Kibaha Mlandizi mkoani Pwani, wamewafunga Simba bao 1-0, mchezo ukichezwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Na mchezo mwingine ni Azam FC wamepoteza pale uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, na yenyewe pia ulimalizika kwa kibano cha bao 1-0. Jafari Kibaya amefunga moja kati ya mabao bora kabisa kuwahi kutokea. Leo pia ameutumia mguu wake wa kushoto kuweza kufunga hilo bao. Tunautazama sasa ama tunatazama matokeo ambayo yametokea Charles Abel, Salama Ngale pamoja na Tobi. Tobi, tutazame mchezo ambao umemalizika punde ama majira ya Jioni pale saa 12 hivi, mchezo wa kwanza kati ya Ruvu Shooting Stars wakiwaalika Simba, ama Simba walikuwa wenyeji katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Mchezo wa pili mtawalia Simba wanapoteza. Tatizo liko wapi kwa Simba? Wanaruhusu kufungwa katika michezo miwili mfululizo.
Kwangu kwanza inaonekana katika mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prison wakiwa ugenini hawakupata matokeo mazuri, lakini inaonekana walitumia nguvu kubwa sana, kwa maana kwamba yani nishati ya wachezaji wengi iliweza kutumika. Nilitegemea katika mchezo huu wa leo watakuja wata process taratibu, kwa maana kutengeneza nafasi kama tulivyozoea Simba, yani kwamba mpira unaona kabisa shambulizi linaanza nyuma kwa kina Onyango Wawa, linakuja katika eneo la kiungo mpaka mbele mshambuliaji au kiungo anaenda anamalizia, lakini ikawa tofauti. Ruvu Shooting ambao kwa vipindi tofauti tofauti tangu akipanda ligi kuu wanashuka wanapanda wanashuka, haijawahi kumfunga Simba. Hii leo ndo mara ya kwanza naweka rekodi ya kumfunga Simba, ingawa msimu uliopita ilibahatika mchezo wa pili kupata sare ya 1-1.
Na hapo Tobias Sebastian ndo utashuhudia kwamba mchezo wa mpira wa miguu na matukio ya kusikitisha sana na matukio ya ajabu. Hili ndio goli ambalo limefungwa na nahodha kwa upande wa Ruvu Shooting Stars, na baadaye pia alitoka, nafasi yake iliweza kuchukuliwa na mchezaji mwingine wa Ruvu Shooting. Ruvu Shooting hawa hawa ambao walifungwa dhidi ya Ihefu, lakini ndio Ruvu ambayo inakuja inawafunga Simba leo bao 1-0. Chazabel, Ruvu walikuwa bora katika eneo lipi hasa kiasi kwamba wamecheza na kupata matokeo ya ushindi alama tatu kibindoni wakiwafunga Simba 1-0 licha ya kumaliza wakiwa pungufu katika mchezo wa leo? Walikuwa bora katika eneo lipi hasa Ruvu Shooting?
Kwanza Ruvu walichokifanya walistudy Simba, walisoma Simba na kutazama maeneo ambayo Simba iko weak. Unajua unapokutana na mpinzani wako pamoja na kuangalia ubora wake, lakini pia lazima uangalie udhaifu wake. Simba kwanza ni timu ambayo ukishambulia kwa haraka ni timu ambayo safu yake ya ulinzi imekuwa ikifanya makosa Lakini pia pindi Simba inapokuwa na mpira inakwenda kushambulia, kundi lake kubwa la wachezaji linaondoka, linasogea kusogea kwenye zoni ya mpinzani na ukiangalia hata aina ya bao ambalo Ruvu Shooting wamelipata, inawezekana makosa ya Wawa katika kuokoa ule mpira yakaonekana ni tatizo, lakini movement ya Ruvu Shooting imeanzia upande wa kushoto wa Simba.
Makosa. Ndio. Sawa sawa.
Mtazame Mohamed Hussein Tshabalala na tazama mpaka Ruvu wanafunga lile goli ndani ya zoni yao kulikuwa na ndani ya eneo la hatari la Simba kulikuwa na wachezaji wangapi wa Ruvu Shooting? Kulikuwa na wachezaji wanne dhidi ya mabeki watatu wa Simba. Sasa katika hali kama hii, mchezaji ambaye kosa lilitokea upande wake, angalia namna alivyokuwa anakimbia na anakuja kuishia njiani baada ya kuona Ruvu ameingia, anakata tamaa.
Hiyo hapo tukiangalia, ndio.
Mtazame Tshabalala alipo Simba, yani kulikuwa na wachezaji wanne wa Ruvu Shooting, wakati huo Simba ina mabeki watatu. Katika mazingira ya kawaida, kwa shambulizi kama hili, kama unapata timu ambayo inajua kutumia vizuri nafasi lazima ikufunge. Lakini
Kwa hiyo unataka kuniambia makosa moja kwa moja yalikuwa katika safu ya ulinzi ya Simba?
makosa ya Simba mpaka wanafungwa bao hili na hata mechi nzima kiujumla yalikuwa ni kwenye eneo la ulinzi, lakini pia hata safu ya kiungo, kwa sababu mnapokuwa mnakwenda kushambulia, maana yake safu ya kiungo ilikuwa imetengeneza mwanya ambao mwisho wa siku Ruvu Shooting wakautumia na sio shambulizi hili tu. Ukiangalia kuna mashambulizi ambayo Ruvu Shooting waliyafanya, unaona Simba katika eneo lake la kiungo linaruhusu mianya na Ruvu Shooting wanaingia. Kwa hiyo kimsingi Ruvu Shooting walikuwa wameufinya sana uwanja, walijua kabisa tukikamata safu ya kiungo ya Simba na aina ya wachezaji wanacheza katika safu ya kiungo ya Simba ilikuwa ni
Tuanzie hapo hapo Salama Ngale. Charles Abel amegusia kwamba safu ya kiungo ya Simba ndio ambayo ilionekana kwamba leo ilikuwa ni mchekea kwa kiwango chake, lakini pia amezungumzia safu ya ulinzi yenyewe hawakutekeleza majukumu yao vizuri. Tuanze kwenye goli ambalo limefungwa pale pale. Wewe ulitazamaje goli hili wakati linafungwa? Makosa hasa yalikuwa katika upande upi?
Ni safu ya ulinzi ya Simba.
Safu ya ulinzi moja kwa moja.
Kwa sababu ukiangalia wakati Fulu ana mpira mguuni anakimbia.
Fuluzulu Maganga.
Yes, anakimbia. Mohamed Hussein anakwenda naye. Yaani angalia movement ya goli, anapasiwa mpira, alafu angalia Mohamed Hussein anachokifanya, anamkimbiza, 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 anafika mpaka mwisho anakosa maamuzi ya kufanya.
yule ni Onyango yule.
Ni Onyango yule. Mohamed Hussein yuko nyuma, maana yake ameshachelewa. Onyango anashindwa kujua Fuluzulu anapiga na mguu gani ili akablock lile shambulizi, akablock ile asipige yule mpira. Pengine umguse yeye mpira uende nje ama urudi ndani ya uwanja. Sasa wanaingia mpaka ndani ya box. Wao anawahi, alafu Fulu kashapiga mpira, urudi tena kwake. Yaani unaruhusu wachezaji wa timu pinzani wakapige pasi ndani ya box lako. Maana yake nyinyi safu ya ulinzi mmefanya makosa. Haswa
Idadi ya washambuliaji wa Ruvu Shooting, idadi ya walinzi wa Simba ilikuwa imejitosheleza katika eneo hilo?
Kabla ya goli kufungwa?
Idadi ya washambuliaji ilikuwa ni sahihi kwa sababu walikuwa wanakwenda kushambulia. Kuwepo wao wanne ndani ya box, manake Simba wako watatu. Sasa ni either mmoja atoke aende amfuate mwenye mpira, wabaki wawili, alafu wanabaki watatu wengine wenye wasio na mpira kwa upande wa kushuti.
Miongoni mwa picha ambazo zimetrend sana katika mchezo huu, kuna mashabiki wa Yanga wanaonekana jukwaani, lakini pia kuna shabiki wa Simba ambaye amevaa jezi ya Simba ile, wamekaa wanapiga story na wanatazama mpira ule. Hakuna gagaziko wala wasiwasi wowote ambao umetokea. Charles Abel, picha hii inabeba ujumbe gani kwa haraka haraka?
Picha kwa mimi naweza nikasema kwamba inatoa ujumbe kwamba katika kundi kubwa la mashabiki wenye akili wapo mashabiki ambao hawana akili. Najua hao wanaonyesha jinsi gani football ni mchezo wa ungwana, mchezo wa umoja na upendo.
Sawa sawa.
Lakini wale ambao walikuwa wanafanya yale matukio ya nyuma, mimi nadhani ilikuwa ni upeo tu.
Kwa dakika chache sana kabla kwenda kutazama tukio letu la penalty ambalo limeibua gagaziko na lenyewe kidogo wakati penalty inakwenda kupigwa. Chaza amesema kwamba Simba walipwaya kwenye eneo la kiungo.
Ndiyo.
Lakini tuliona Simba ikiwa ina mseto wa viungo wengi sana. Unamzungumzia Mkude, unamzungumzia Saidi Hamisi Ndemla, kuna mtu alikuwa anaitwa Rally Bwalya alikuwepo pale.
Ndiyo.
Wamepotea wapi viungo hawa wote? Kazi yao ambao walikuwa wanaifanya uwanjani ilikuwa ni ipi?
Ni wazi kwamba silaha kubwa ya Simba msimu huu kwanza kabisa uache kutaja ubora wa eneo lao la kiungo. Kwa maana wale ambao wana sifa ya kuzuia, tunatoka kumtaja Mzamiru Yassin, Jonas Mkude ambao wamecheza katika mechi hii ya leo, lakini pia tunataja viungo ambao wana sifa ya kushambulia. Larry Bwalya ambaye alianza Luis Miquissone ambaye alikuwa anakuja kucheza kama ndani. Baadaye pia kulikuwa na Ibrahim Ajibu ambaye alikuwa anacheza kama namba 9, lakini namba 9 feki ambaye alikuwa anakuja mpaka eneo la kiungo. Kwa hiyo silaha yao kubwa ilitegemea waweze kudominate mpira eneo hilo la katikati ili waweze kutengeneza mianya, kwa maana kwa Ibrahim Ajibu au Luis Miquissone au Francis Kahata ambaye alikuwa katika hafu ya kwanza. Kitu hicho kilishindikana, na kilishindikana namna gani? Mfano kulikuwa na Spain moja ilikuwa inacheza bila namba 9 na namba 9 alikuwa anacheza Cesc Fabregas. Lakini chini yao hapa kulikuwa na kina Iniesta, Xavi, Busquets. Wakati Fabregas ambaye watu wengi walikuwa wanalaumu kwa nini naanza bila David Villa au inashindwa kwanza bila typical kabisa ni huu striker kwamba ana sifa za ufungaji kwamba huu ni striker. Alikuwa anaanza Cesc Fabregas kama mshambuliaji au namba 9. Lakini huku kushoto kwa kina David Villa, kwa kina Pedro, hapa ndani kwa kina Busquets, Iniesta, kulikuwa na huduma nyingi, pasi nyingi sana zinapenya, mtu anaenda anafunga. Sio Fabregas, anaweza kama mtu mwingine akaja akafunga. Nje wakati huo na mtu kama Torres ambaye alikuwa yuko nje, Fernando Llorente yuko nje. Hiki ndo ambacho nilitegemea au kukiona kwa Simba leo. Ilianza na Ibrahim Ajibu ambao natural kabisa ni namba 10 au anaweza kucheza kushoto na kulia, muda mwingine anaweza kucheza kama namba 8. Lakini mwalimu Boko ametoka majeruhi, alitaka kumpa muda mchache kucheza. Hana Boko, hana Chris Mugalu, hana Kagere, hana Chazi Lamfi ambaye pia amesemekana na umo kwamba tena Ajibu akianza huduma ataupata kwa Francis Kahata, Luis Miquissone, Larry Bwalya, Jonas Mkude pamoja na Mzamiru Yassin, itatengeneza nafasi za yeye au mchezaji mwingine kwenda kufunga. Hiko ambako kimeshindikana katika mchezo huu wa leo baada ya Ruvu Shooting kuchanga vizuri kata zao, nadhani ndio Simba alipotea.
Anadhani ndipo Simba walipopotea. Kama ndio kwanza unajiunga nasi mtazamaji wa Azam TV, kumbuka ni dakika 90 tunakupitisha kwenye matukio kadha wa kadha ambayo yametokea kwenye round ya 8 ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mimi naitwa Hassan Ahmed, niko na Charles Abel Salamangali, bila kumsahau niko na Tobias Sebastian. Tunakwenda kuitazama penalty ambayo wamepewa Simba katika mchezo wa leo, lakini pia na kadi nyekundu imetoka katika mchezo huu. Tuanze kwenye tukio la penalty mwandamizi. Je, ilikuwa ni penalty sahihi ambayo Simba wanaipata mara baada ya Louis Miquissone Konde Boy kufanyiwa madhambi?
Clear penalty. Beki alifanikiwa kuwini mpira, lakini sikuona sababu ya kupandisha mguu, kwa sababu ile tunaita kwenye sheria za mpira miguu tunaita ni reckless play. Yani kucheza huku unahatarisha usalama wa mwenzako. Kwa hiyo mwamuzi alikuwa yuko sahihi kuamuru tukio la penalty, na sikuona sababu ya yule beki
Tena mzee wangu leo ulivyotulia umeniambia umetumia lugha ya kukopa kidogo ukasema ni clear penalty.
ya kizungu,
Una wasiwasi yani kabisa.
Hii nini sasa hapa eh?
Ile pale ilikuwa ni tuzungumzie kwa ile penalty kama Chazi alivyosema, haina ubishi. Ambacho amekisema Chazi ni iko kwa sababu beki Nakubaliana kabisa Ni clear penalty.
Ngoja kwanza, wewe unakubaliana na Chazi? kwamba ilikuwa ni clear penalty?
Beki ameshawini mpira, ilikuwa ni kitendo cha kuokoa mpira, lakini wakati anaokoa mpira amenyanyua kabisa hivi skadi zake, yani amemhatarisha mwenzake kwamba mpira ameshauokoa, sawa, amecheza mpira ule beki, lakini kitendo cha kuweka mguu hivi na
Sio kaweka tu, amemgusa, yani
yes, umehatarisha usalama wa mwenzako.
Usalama wa mwenzake.
Lakini kuja kunishangaza hili tukio hapa.
Lipi hilo tena mzee wangu?
Kwanza muulize salama kwanza.
Umeona?
Ngoja, namuona katulia.
Angalia, Bernard ndo wa kwanza kureact pale. Tukipata vizuri picha utaona alimpiga mwenzake, si ni ngumi au ni kofi
Tunakuja kuzungumzia hiyo kadi nyekundu, lakini kwanza hebu turejee.
Sawa.
Ngale, ilikuwa ni clear penalty kama Charles Abel alivyotumia lugha ya kukopa?
Ya, kwangu mimi ile ni penalty tena ya wazi tena nzito. Unajua kuna penalty nyepesi na penalty nzito.
Uzito wa penalty hii unatoka wapi?
Ni kutokana na aina ya kosa ambalo amelifanya. Mpira unao wewe, upo kwenye himaya yako, bado unanyanyua mguu wako juu na unamgusa mtu ambaye kwa akili ya haraka tayari alikuwa hawezi kupata ule mpira. Kwa hiyo kwangu mimi ile ni penalty nzito, kwa sababu hata majeraha ambayo alikuwa anaugulia pale ni kabisa unaona kabisa ni mtu ambaye yamemfikia.
Sawa, tunakwenda kwenye tukio lenyewe sasa ambalo pia limeibua ukakasi la kadi nyekundu ya Shabani Msala. Je, alistahiki kupata kadi nyekundu Msala kwa kile ambacho amekifanya? Tukianza na Toby.
Mimi kwangu kwa tukio hilo tu, kwa akili yangu, kwa jicho langu na uelewa wangu, kulikuwa na kadi nyekundu tatu.
Ikiwemo hii ya Msala.
Ya kwanza kabisa ni ile tukio la penalti. Wakati nani anaokoa mpira alienda kabisa, yani amemkita kabisa mwenzake. Ile kwangu mimi ningekuwa mwamuzi, ilikuwa kadi nyekundu ya kwanza. Kadi nyekundu ya pili ni ya Bernard Morrison hapa. Wakati baada ya tukio limeshatokea lile la penalti, tukio la kwanza.
Ndio.
Bernard alimpiga, sio ni Juma Nyoso au ni
Sio sijui, naomba hiyo sijui tuitoe. Aliyempiga alikuwa ni Juma Nyoso.
Yes, amempiga kweli, kama si kofi basi ngumi. Ndo akareact. Wakati ana react wachezaji wengine wa Ruvu, hiyo ni kadi nyekundu ya pili ya Bernard Morrison. Wakati ana react, wakati Bernard sasa anakimbia, wachezaji wa Ruvu Shooting wanamfuata, kadi nyekundu ambayo mwamuzi alikuja kuitoa ni ile ambayo Bernard alipigwa naye, alipigwa ngumi, kama si ngumi basi kofi. Lakini kulikuwa na kadi nyekundu tatu, ile la penalti, hii ya Morrison pamoja na nyekundu ambayo alitoa mwamuzi.
Unaliona hili tukio ambalo linatokea hapa?
Ndiyo.
Huyu ni line 1, mwamuzi mwambata nambari 1 au mwamuzi msaidizi.
Ndiyo.
Amemfuata mwamuzi wa katikati.
Ndiyo.
Akimwambia kile ambacho amekiona.
Ndiyo.
Wakati mwamuzi wa katikati hajaona, huyu mwamuzi wa pembeni alikuwa ameona.
Ndiyo.
Chazabel, kwa haraka haraka, wewe ni mtu wa mpira. Umekaa katika mpira, wewe ni familia na mpira muda mrefu. Unadhani alikuwa anamwambia kitu gani pale mwamuzi wakati?
Kwa kusema kudhani, unajua ni ngumu kwa sababu ili tukio limehusisha mambo mengi sana ambayo ni ya kiutovu wa nidhamu, kwa sababu ukiondoa hilo kuna tukio tena ajibu alisukumwa kama mtu anataka kumpiga kichwa katika mazingira kama aliguswa kabisa.
Aliguswa kabisa na kichwa.
Kuna hizo purukushani za kina Bernard Morrison na kuna hilo tukio, kwa sababu baada ya tukio lile kutokea, baada ya tukio lile kutokea, tukio la Shabani Msala, wasiwasi wangu mimi ni mmoja kwamba inawezekana line 1, line 2, huyu ni line 2 ambaye ni Abdulaziz kutoka Arusha.
Ndio. Lilikuwa ni la tatu. Unaona hapo line 1 pia line 2, sawa. Ndio.
Tukio ambalo nadhani lilikuja kumhukumu ni kadi nyekundu ya Shabani Msala, kwa sababu Tukio hili limetokea wakati huo mwamuzi anamwangalia, yani anaamuru, yani aliwakusanya, yani mwamuzi alikuwa amekusanyika, yani wamekusanyika pale wachezaji wa Ruvu.
Shabani Msala.
Wakati wamekusanyika, Morrison akampiga Nyoso. Kwa hiyo wakati mwamuzi hajamalizana na hawa, tayari kule Shabani Msala anafanya nini? Anagombana, kitu ambacho kutokana na ule uharaka pengine mwamuzi Hakuona.
Hakuona.
Ndio maana baada ya kuzungumza na Abdulaziz, mwamuzi alichokifanya hiyo ya ajibu hiyo sasa.
Ona hiyo tukio lingine la ajibu. Hebu tutazame wote. Ameenda, wanaendelea kumpush. Lakini unamwona Nyoso kama anazuia msimdhuru huyu kijana wetu.
Muona. Kwa hiyo
Kuna tukio lingine la Nyoso na Boko.
Yeah. Kwa hiyo tukio la Morrison na wasiwasi wangu ni kwamba linesman na mwamuzi Kwa sababu ukiangalia limetokea Morrison anampiga Nyoso kichwani, yani wakati mwamuzi amempa mgongo Juma Nyoso.
hakuliona.
Sasa kwa Brazil sina hakika kama aliona au hakuliona, lakini kama angeliona, kwa ninavyomfahamu nature ya Brazil, Angemwambia refa kwamba nani Morrison amefanya hiyo kosa.
Sawa, ni katika mechi ambayo ilitawaliwa na undava mwingi kweli kweli, matukio kadha wa kadha ambayo yametokea, lakini hayo ni kwa uchache tu ambayo tumeyatazama ama kuyaangazia. Tunahama hapo, wanasema unapoiona mbari basi zinduna huwa haiko mbali. Moja kwa moja sasa tukawatazame Dar es Salaam Young Africans, wananchi. Yanga jana walikuwa katika ardhi ya wenyewe kule Mwanza wakicheza na watoza ushuru manispaa ya Kinondoni KMC.
Ndio. Ndio.
Bwana, mechi ilikuwa tamu kweli kweli hii.
Kabisa.
Na Yanga tukaona wameshinda katika mchezo wao wa pili mfululizo.
Kabisa.
Walikuwa bora katika eneo lipi hasa wananchi?
Kabisa. Kwanza ukitaja moja ya mechi bora kwa mzunguko huu wa nane, nitahitaja mechi hiyo.
Ndio.
Kwanza ubora ambao wameonyesha KMC, lakini pia ubora ambao wameonyesha Yanga kulingana na swali lako ambao umeuliza.
Ndio.
Kwanza Yanga wameonekana karata zao wanazichanga vizuri msimu huu. Kabla ya mechi ya jana walikuwa wameruhusu mabao mawili tu, kwa maana kwamba bao ambalo walifungwa dhidi ya mechi ya mwanzo na Tanzania Prison, lakini pia wakaenda wakaruhusu wakaja wakaruhusu bao na nani ambao wamecheza nao jana, KMC.
KMC.
Kwa hiyo unaona kwamba wale wanaume wao wanne mpaka watano ambao goalkeeper wanacheza katika eneo la nyuma.
Ndio.
Kwanza hakuna mabadiliko ambayo yamefanyika, lakini pia muonekano kumekuwa na muunganiko mzuri. Yasin Mustafa kushoto, nani kulia, nani Kibwana Shomari, Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na golikipa wao Metacha ambaye anaruhusu bao la kwanza msimu huu tangu Yanga, yes, tangu Yanga wameanza kucheza ligi.
Kibwana Shomari. Msimu
Kwa hiyo ni eneo ambalo ni silaha ya kwanza kabisa kwa Yanga msimu huu, na hilo ambalo limeenda kujidhihirisha katika mchezo wa jana. Lakini pia kwa haraka haraka eneo lao la kiungo tumemwona Mukoko Tonombe ambaye licha ya kuhusika kwenye kukaba, lakini pia amekuwa akianzisha mashambulizi, miongoni mwa mashambulizi ile ambayo lilienda kusababisha bao ambao Yanga walifunga.
Mukoko Tonombe
Lakini pia watu wao wanaocheza mbele.
walifunga
Jana nilishangaa mwalimu kwa nini aliamua kuanza na washambuliaji wawili, kwa maana Waziri Junior pamoja na Michael Sarpong. Lakini baadaye nikaja kumuelewa mwalimu Kaze kwamba alitegemea Sarpong wakati anashindana au anapambana, Waziri kutokana na umbile lake ni mtu ambaye atakuja atafanya zile clear kwamba atapasia au atafunga, na hicho kikaja kujidhihirisha baadaye. Wakati una Faridi ameingia, angalia aina yes, anafunga Waziri.
goli ambalo anafunga Waziri Junior Shentembo
Yes, angalia zile movement ambazo zinafanyika pale. Michael Sarpong ameruka na Dante, alikuwa anagoma goma na Dante, Waziri anaenda anafunga, mwenyewe alivyosema goli lake la 34 katika mchezo wa 60.
34 katika mechi ndio.
Yes,
Na nikusaidie pia goli la 34 katika mechi 60, lakini pia amefunga dakika ya 62.
ndio.
Chukua hiyo weka kwenye kumbukumbu zako. Ngale, Yanga wameshinda katika michezo miwili mfululizo. Lakini KMC yenyewe pia tunaona walikuwa wamecheza vizuri, wamepoteza mchezo. Walikuwa wapi KMC?
Namna ya kuhandle pressure KMC kidogo ilikuwa hafifu kwa upande wao, kwa sababu kwa muda mrefu walicheza vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Ukiwaangalia kipindi cha kwanza walikuwa wanafika mpaka golini kwa Yanga,
Ndio.
Ndio.
wanatoka. Ukirudi kwenye kufika kwa mtu na mtu wanafika, hata kipindi cha kwanza kinaisha ya KMC ndio ambao walikuwa wanaongeza kwa ball possession, kwa maana kumiliki mpira mara nyingi.
Ndio. Possession. Sawa sawa.
Hata aina goli ambalo limefungwa alikuwa na watu wengi wakutarajia kama lingeenda kuwa goli, lakini unaona jinsi gani ambavyo walikuwa wamejipanga kwenye kutengeneza mashambulizi, lakini waliutengeneza mchezo kuwa wenye pressure ya hali ya juu,
Wamefunga.
Ndio.
kitu ambacho kwa Yanga wakati wao wanacheza pia walitamani kucheza katika tempo ya KMC kiasi ambacho kaonekana kama wanapiga mipira ya juu sana bila kwa utulii. Lakini ukija kuangalia KMC kuna maswala ambayo jana wameniuliza hasa katika safu ya ushambuliaji. Sijakataa safu ya ushambuliaji kama ni mbaya, ni nzuri, imekuwa na cream ya muda mrefu kabla hata Lusajo hajaanza kuingia
Ndio.
Lusajo,
Ndio.
moja kwa moja, lakini timu inamiliki mpira, Lusajo yuko nje.
Laurent Lusajo hajafika.
Timu imezidiwa na pressure kubwa, unamuingiza Lusajo wakati timu imiliki mpira.
Lusajo.
Ndio.
Unatarajia nini kitokee? Maana yake unaenda kumbebesha mzigo katika mechi ambayo unatamani awe man of the match ama awe mtu super sub, lakini kwa tempo ya Yanga jinsi ambavyo walikuwa wanacheza na ubora wao katika safu ya ulinzi kidogo ingekuwa ngumu. Kwa hiyo kwa mwalimu wa KMC approach ilikuwa nzuri, timu ilicheza vizuri, isipokuwa kuhandle pressure kucheza na timu kama Yanga katika uwanja CCM Kirumba kidogo ilikuwa tabu kwa upande.
Mwalimu alikuwa na malalamiko kidogo, lakini hilo tutakuja kulizungumza. Habibu Kondo mara nyingi namuona huwa mechi zinapokuwa zinamalizika huwa hakosi cha kusema. Lakini kabla ya kwenda huko, hebu tulitazame Goli la KMC. Huyu bwana mdogo Hassan Kabunda ananikumbusha wakati wangu ule nilipokuwa nikifunga. Haya ndio magoli ambayo mimi mara nyingi huwa nafunga.
Kaka, penalti tu alooa, sio umeenda umekosa, umepiga penalti
Hata nikicheza. Ndugu yangu unaanza kukumbuka wewe wa makando kando sasa.
Kaka.
Nitakupa rekodi zangu, nina video nyingi sana.
Haya, sawa.
Haya ndio aina ya magoli ambayo mimi huwa nafunga. Kwanza huwa napiga nje ya 18 na mlinda mlango huwa hathubutu kufata. Naweza akafa. Chazabel, goli la KMC. Unamsifu nani? Hassan Kabunda ana receive mpira, ana dribble ya kwanza, ya pili anatisha kama anapiga anakunguta kweli. Mama mkanye mwanao inazama kuna kokimia. Moja kati ya mabao bora kabisa kuwahi kufungwa.
Unajua hili goli yani mimi siwezi nikalaumu ukuta wa Yanga kwanza, na nampongeza Hassan Kabunda.
Kabunda Ninja.
Lakini pia nimeangalia movement waliofanya KMC baada ya kupata ule mpira, yani uamuzi wa haraka mpira alivyopata yule, nadhani alikuwa mvuye kule katikati.
Ima. Sawa sawa.
Uamuzi wa haraka ni timu jinsi ambavyo wale KMC walivyokuwa wanaondoka kwa spidi kuelekea langoni kwa Yanga, unaona kama ni timu ambayo kuna kitu ambayo inaenda inakitaka langoni.
kufanya
Lakini Kabunda alivyopa, unaona, angalia, mtazame Kabunda anapokea ule mpira, angalia spidi ya wachezaji wa KMC kuelekea langoni kwa Yanga. Lakini kwa namna ambavyo ukuta wa Yanga ulivyokuwa, kwa sababu ukuta wa Yanga ulikuwa kama Kibwana alikuwa anaenda kufunga pamoja na Mwamnyeto wanaenda kumfungia njia Hassan Kabunda kuingia kwa sababu mara nyingi Kabunda sio mtu wa kufanya vitu kama hivi.
ndani ya box,
Yani Kabunda anapenya ama anaingia mwenyewe ana drop pass ya mwisho. Kwa mazingira kama yale, decision ambayo alifanya Kabunda, kwanza wachezaji wengi wa Tanzania waga hawafanyi. Yani ule sijui niseme kwamba sasa ni ubora wao, sijui ni
umeona ni yani nilivyokuwa hatari kwa kiwango gani, jinsi unavyoelezea inaonyesha kabisa kwamba nilikuwa hatari.
Sasa mimi ndio nilikuwa hatari, sio wewe.
Wewe mzee vipi bwana gari?
Nina mtazamo tofauti.
Hebu tuangalie penalty ambayo walipewa timu ya wananchi Yanga yenyewe pia. Maana Simba kapata penalty leo jioni.
Sema walipata.
Walipata Yanga.
Sema walipewa.
Okay.
Unaona kama uko kwenye
Acha nirekebishe pia. Bwana rekebisha kabisa hii kauli hapa. Yanga wamepata penalty katika mchezo wa jana, lakini Simba na yenyewe pia walipata penalty katika mchezo wa leo. Tumeondoka Simba, tunawaangalia Yanga.
Samani kidogo sasa. Salama.
Kuna jambo nataka nizungumze pale
hapo hapo naongezea. Hapo hapo ngoja. Kuna hiyo penalty ya Yanga hapo umeulizwa hapo. Penalty ya Simba ulisema kwamba
ile ni penalty nzito, tena nzito.
Na nini? Na kishindo.
Kwanza anasema ngoja. Amesema ni clear penalty. Tena ni penalty nzito
na kishindo. Haya tuendelee hapo tuje kuna hiyo.
Hii ya Yanga vipi kwanza?
Ngoja zaleze.
Nielezea twende.
Kabla kwanza nilikuwa nataka kugusia pale kwenye goli la Kabunda. Yaani unamuona Kibwana wakati Kabunda na mpira. Yaani alikuwa anarudi nyuma. Yaani kumsikiliza kwamba anakuja upande wangu anaenda wapi.
Ndio.
Hakutakiwa kurudi nyuma, alitakiwa kumfuata Kabunda ili Kabunda achange uelekeo. Hilo ni kosa ambalo Yanga pia walilifanya. Lakini kwenye hiyo penalty ambayo Yanga walipata jana, binafsi yani sidhani kama ni ilikuwa kuna lazima kuwa ile ni penalty.
Haikuwa nzito.
Yani haikuwa nzito Na haikuwa ya kishindo kwa sababu ule mpira wakati unapigwa unamuona Andrew Vincent Dante
na haikuwa ya kishindo.
Chikupe,
unamuona na Lusajo, ndio watu ambao walikuwa wamemweka kati si ndio?
Sapong,
Lakini wakati mpira unapigwa awali nilijua labda kwa sababu Dante alinyoosha mikono juu. Lakini baada ya picha za marejeo mpira haukugusa mkono kwa sababu mkono ulikuwa katika natural position. Nikajiuliza kwa nini imekuwa penalty, kwa sababu Sapong alishuka chini. Wakati Sapong anaruka, kama tunaweza kupata video ya marejeo tena tutaona ukiwa unaruka ili liwe kosa lazima upate mtu ambaye unaruka naye akusupport. Tazama hiyo video. Aliyekuwa anamsupport Sapong mpaka kamdondosha ni nani?
Video tunaiangalia video hapa.
Yaani tunaiangalia video. Aliyekuwa anaruka na Sapong akamsupport ni nani? Hakuna. Kila mtu aliruka kwa rubaa zake mwenyewe na hakuna ambaye alimgusa Sapong kwa maana labda anamdidimiza au asiguse mpira. Sio, yani si picha ya marudio hiyo hapo inakuja.
Haikuwa clear penalty, sio nzito wala haina
Mimi nilimaliza kwa kusema hivyo.
Chazabel, naona upo kwenye tafakuru jadidi. Naomba nikuache Penalty.
ile penalty. Unajua watu wengi washindwa kuna nini? Foul haijalishi imekuwa ni nzito sijui au nyepesi. Lakini mchezaji wa KMC amefanya faulo.
Ukitaka kufahamu hilo Ya nani, David Bryson.
Vincent.
Bryson fullback wa kushoto.
Yani, Unajua wachezaji sometimes wanakuwa na trick ya kumdanganya mwamuzi kwamba sijafanya hili tukio.
Mwamuzi, ndio.
Mimi namfahamu vizuri Michael Sarpong. Yani kwa ile close target ya kwanza Sarpong, yani alichokifanya David Bryson ni yani kama amempush katika mazingira ambayo yani kama kumdeny yule asiweze kuruka kirahisi.
Huwezi kuona kwa urahisi.
Na ndio maana ukimwangalia David Bryson baada ya kufanya ile kosa kama aligeuka ili kumdanganya mwamuzi. Mtazame David Bryson, yani kajifanya kama
Nimekuelewa. Charles, nimekuelewa. Usitawalishe maneno sana. Tunaiangalia penalty ya Yanga. Waziri Junior Shentembo amefunga jana goli lake, lakini alikuwa na ujumbe ambao alikuwa ameuachia kwenye ile wanaita singlet ama vest ya ndani ambayo alikuwa amevaa kwamba ni mwamba wa uwanja ule wa CCM Kirumba.
Mfalme.
Pengine hii inakuwa ni kama wake up call kwa mastrika wengine ambao wako Yanga au ndo anaanza, hajapata kuanza na tangu timu imeanza kucheza mechi za ligi kuu. Mechi ya jana Junior ameanza.
Hicho chokisema ni moja, lakini pia naamini kwamba mwalimu Cedric Kaze amecheza na akili ya Waziri Junior.
Ndio.
Huenda labda alipata wakati wa kuweza kuangalia video, labda kuangalia mechi za msimu uliopita au kufuatilia rekodi za washambuliaji wake msimu uliopita. Waziri mechi ya mwisho anafunga ligi kuu ilikuwa ni mechi ambao dhidi ya Ndanda katika uwanja huu wa CCM Kirumba.
Ndio. Na baada ya kufunga kapanda ndege akaja Dar.
Baada ya kufunga Kabla hapo akaenda kucheza FA. No, mtoano.
Mtoano.
Na ambao walitolewa na EF.
Ndio.
Alifunga tena katika uwanja huu. Yaani mechi zake mbili za mwisho kufunga Waziri alifunga hapa. Baada ya hapo ndo akapanda ndege akaja Dar es Salaam. Lakini pia hajacheza mechi yoyote ya ligi akiwa na Yanga.
Hapo hapo. Aliwazidi nini Waziri Junior walinzi wa KMC?
Kwangu faida ya Michael Sarpong kuweza kushindana na Dante pamoja na mabeki Uy Sapong ambaye alishinda hapa, faida ya kwanza ambayo alishindana nao, lakini faida ya pili ambacho amewazidi yeye Waziri ni timing ya ule mpira kuweza kuruka zaidi ule beki ambaye alikuwa anamkaba. Kwa kwangu yes, ambacho amewazidi Waziri. Kwanza faida ambayo amepata kwa Sarpong, lakini pia timing ya ule mpira wakati anaruka. Kwa sababu kuangalia pale chini yake wakati anaruka kulikuwa na Dante na kuna beki mwingine, lakini mbele yake hapa kulikuwa na Michael Sarpong wakati anashindana shindana, nafikiri ndio ilikuwa faida kwa Waziri na akawazidi akaweza kufunga bao.
Tuondoke hapo moja kwa moja tuwasili katika mji kasoro bahari, ardhi ya Morogoro ama Mrugoro kama ambavyo watani zangu wanapenda kuita hivyo.
Nyumbani Nyumbani kabisa.
Bana, nyumbani kwenu pale. Kwenye mlima ule unakwenda
Hapo ndo nyumbani kabisa. Hapo ndo nyumbani kwetu.
Wapi Kilakala?
Forest hapo.
Forest pale.
Ndo nyumbani pale, mipango yote inafanyika pale.
Kama unaenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya.
Mipango yote pale inafanyika.
Bana, Azam mchezo wa kwanza kabisa kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara leo wanapoteza dhidi ya Mtibwa Sugar bao 1-0. Jafari Kibaya mtu mbaya alipiga mpira mmoja ambao ulimshinda goalkeeper David Mapigano Kisu na kuwafanya Mtibwa kubeba alama zote tatu kibindoni. Azam wamepotea wapi katika mchezo wa leo? Walikuwa na momentum nzuri kwelikweli tangu jana, wanafika wanafanya mazoezi, mwalimu anasema vijana wako sawasawa, wamekwenda kupoteza katika mchezo wa leo. Tuanze na mwanamama Salama Ngale, tulikuwa wote tukiutazama huu mchezo huu wa Azam dhidi Mtibwa dhidi ya Azam. Azam wamekwama wapi? Ndio kwanza mchezo wao wa kwanza wamepoteza katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Kwanza aina ya goli ambalo limefungwa.
Ndio.
Yaani goli ambalo limefungwa huwezi kusema safu ya ulinzi ya Azam ilifanya makosa kwa sababu ule mtu alopiga kapiga shuti akiwa mbali. Nataka kufanania ile goli la kwanza ambalo David Kisu Mapigano anafungwa katika uwanja wa Azam Complex.
Complex.
Inafanania na hivi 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 yani lilivyo. Kwa hiyo unamsifia kwanza mpigaji, lakini dakika 90 zote mpaka zinakwenda kutamatika.
Ndio.
Kuna kitu ambacho Mtibwa wamekionyesha kwenye, yani wamejaribu kuonyesha madhaifu ya Azam FC hasa kwenye kufika kwenye matukio. Tumeizoea kuiona Azam ikicheza kubadilisha baadhi ya wachezaji wake katika mechi za ugenini, hasa wanapocheza katika viwanja ambavyo haviruhusu wao kucheza sana au kutumia nguvu kubwa sana kucheza. Kikubwa zaidi wamekuwa wakihitaji tu kupata matokeo. Masuala ya kucheza na performance nzuri yanakuja hapo baadaye baada ya kupata matokeo. Lakini ukitazama hii mechi ya leo, matumizi ya nguvu yalikuwa makubwa sana. Yaani unaona jinsi gani ambavyo Azam alikuwa na struggle kwenye hilo.
Ndio.
Lakini ukirudi pia kuangalia Mtibwa, walionekana kuitaka mechi.
Ndio.
Yaani wanacheza. Azam akigusa mpira na wao wamo. Azam akiwa wanashambulia, wao wanafika kwenda kuzuia mashambulizi kwa wakati. Kwa hiyo ni watu ambao hakuwapa game, hakuwapa room ya wao kucheza kwa wakati kwa muda mwingi zaidi, isipokuwa walikuwa na bubu na kuwatengenezea mazingira magumu wachezaji wao wale, tunasema hatari kina Nado, na leo wameshindwa kufurukuta.
Angalia kina Lianga wameshindwa kufurukuta kwa sababu gani?
Usimsahau kumtaja Prince Dube, Pumalelo.
Yeah. Kwa hiyo unaona wametengeneza mazingira ya kwamba wasitembee, ila wao watembee kwenye
Mwandamizi amekuwa akikutolea macho kweli kweli wakati unazungumza. Hii ina mambo mawili, aidha anakuelewa sana au anahisi unampeleka chocho.
Mimi yani maelezo yake yako sahihi. Unajua Mtibwa kitu cha kwanza kingine ambacho kimenufaisha ni kwamba hakuwapa mwanya Azam kutengeneza nafasi.
ndio Hata
aina ya mashambulizi ambayo Azam waliyafanya mengi, ulikuwa unaona kuna wakati wanalazimisha nje. Kwa hiyo maana yake Azam walimtibu walifanikiwa katika namna hiyo kuwaficha Azam, kuwazibia njia za kuingia katika eneo lao la hatari. Na kingine niliona walikuwa wanahakikisha walikata
mirija yote ile
ya mirija ya kumchezesha Dube. Lakini nimeona kwamba kukosekana kwa mtu kama Obrey Chirwa katika kikosi cha Azam kwa namna moja au nyingine kumewasaidia Mtibwa kwa sababu ile yao kwanza wachezaji wa Mtibwa maana yake safu ya ulinzi walicheza kwa uhuru kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba tishio katika timu yao ni Dube, na bahati mbaya zaidi au nzuri Nado tena akaanzia Kwa hiyo hiyo ikawa ni advantage kwa Mtibwa kwa sababu wachezaji ambao walianza kina Never Tigere, ukiangalia ile kasi na energy yao sio sawa na wale ambao walikosekana.
pacha benchi. Goli la Mtibwa ambalo limefungwa na Kibaya Jafari. Tobi, David Mapigano alipaswa kufanya nini zaidi ya kile ambacho alikifanya katika ule mpira?
Bana, kabla hatujazungumza kitu chochote kwenye lile goli. Magoli yanafungwa machache sana. Cha kwanza ambacho napongeza pale ni Jafari Kibaya. Kwanza Jafari tumemzoea ni mtu ambaye anatumia mguu wa kulia mara nyingi sana. Yes, lakini wakati ya kubwa ambao ule mpira kwa kichwa alienda pembeni akautoa kule pembeni akauset kwenye mguu wake wa kushoto. Lakini kabla hajapiga aliinua macho, amemwangalia goalkeeper, lakini pia wakati anaangalia chini ule mpira ulikuwa kama unadunda dunda hivi. Shuti ambalo alipiga ni shuti la viwango kabisa. Kwa kwangu namsifia Jafari Kibaya kwa kitu ambacho amekifanya. Ni goli bora, ni machache magoli kama yale yanafungwa. Mara ya mwisho labda goli la aina ile ni labda Luis Nixon ambao alifunga zile ya JKT Tanzania.
Kwa Kabunda bwana kafunga.
We tofauti chazi. Yule Kabunda mguu wake ule mguu wake wa kulia
ni tofauti ya kwamba ya miguu. Lakini pia hata kwenye position, namna ambavyo alijiposition Kabunda na namna ambavyo alikuwa amekaa.
Kaka,
Ili goli zuri. Mimi naungana na sana.
angalia ule mpira kaka. Kautoa kule Mtu anapita kaseti kaangalia kashuti na mguu wa kushoto. Angalia kule mpira unapoenda kuzama.
Okay.
Kwangu mimi yes,
naomba ujibu swali langu la msingi. Alichokifanya goalkeeper wa Azam alikuwa sahihi ama kuna kitu cha ziada ambacho alitakiwa kukifanya kabla ya mpira kupigwa?
Kaka, goalkeeper wa Azam David Mapigano Kisu pale ndo kipa yoyote angefanya vile. Kwa credit tunatoa kwa mpigaji ambaye amepiga. Kwa kwangu goalkeeper amefanya kile ambacho goalkeeper yoyote alistahili kufanya vile. Kwanza ni kitu ambacho mara nyingi hakitegemewi kutokea. Goalkeeper karuka mpaka mwisho kwa faida au ubora ambao umeonyesha mfungaji.
Lakini mimi naona pamoja na kwamba tunamsifu mfungaji, Ukiangalia ule mpira mpaka unaokolewa alikuwa kwenye upande wa kushoto wa goli la Mtibwa la Azam.
ndio.
La Azam ndio.
Golikipa kwa jinsi Jafari Kibaya, yani mpaka mpira wanapoteza Azam.
Ndio.
Mapigano yuko kwenye engo ya kushoto.
Sawa sawa.
Katika hali ya kawaida goalkeeping lazima umstudy mchezaji ambaye anachukua, yani ambaye yuko, kwa sababu tayari alishaonekana kwamba Kibaya hawezi kwa namna yoyote hawezi akapiga ule mpira na mguu wa kulia, maana yake atajitengea na mguu wa kushoto. Kwa maana yake Kisu au Mapigano angalau angemuibia kidogo hatua upande wa kulia, yani kidogo kusogea, kuanza kusogea kulia.
Nataka nirudie tena hapo hapo. Jafari Kibaya hana tabia ya kutumia mara nyingi mguu wa kushoto.
Ameshafunga goli kama hilo against KCCA.
Lakini labda mimi na mtazamo tofauti kwenye hilo.
Ameshafunga na KCCA Kibaya.
Wakati Kibaya ana mpira mguuni, David Kisu alikuwa kwenye mlingoti kama vile ameegemea na kama vile anataka kutoa maelekezo na kuangalia.
Ndio.
Kama vile inaweza kaja tutaona hapo.
Ndio.
Lakini wakati Kibaya anasogea kwa mara nyingine tena, Kisu kabaki pale pale.
Ndio.
Pale pale.
Hilo ndio tatizo.
Yani position ya goalkeeper haikuwa sawa.
Ya kwanza ilikuwa ni sahihi kwa sababu mpira ulienda kule akasogea.
Ya kwanza, mpira ulikuwa pembeni, sawa.
Lakini angalia Kibaya anakwenda mara ya kwanza anashoot.
Amejitengea. Pale pale Kisu alipokuwepo.
Pale pale yupo. So kwa nini usimove? Na ndio maana shoot wakati inapigwa upande ule hakuwa katikati ya goli, alikuwa pembezoni.
Pembeni.
Kwa labda pengine hata kama angeshoot asingeugusa, lakini angekaa katikati, angesema alifanya juhudi zake
Yaani hatujaondoa sifa za Kibaya.
Kura za wachambuzi wangu wawili zinasema goalkeeper alikuwa katika position ambayo sio sahihi.
Lakini Tobi yeye anamsifu mpigaji na kusema kwamba pale goalkeeper ukifungwa goli la namna ile unaokota mpira kwenye nyavu unapeleka kati, kwa sababu utamsifu tu mpigaji kazi ambayo ameifanya. Tuhame hapo, tuondoke kwa tazama matajiri wa jiji la Dar es Salaam na waoka mikate ama wauza lambalamba Azam FC ambao wamepoteza katika mchezo wao wa kwanza kabisa. Sio mbaya kwa sababu ndio wameanza kupoteza katika mchezo huu na wamepoteza pia katika uwanja ambao sio wa nyumbani, wamepoteza ugenini, inatokea. Moja kwa moja sasa tuwatazame Mwadui FC ambao na yenyewe pia imekubali kibano cha magoli 6-1 wakicheza dhidi ya JKT Tanzania.
Ndiyo.
Mchezo huu umepigwa katika uwanja wa Kishapu pale, Mwadui Complex, yani ndani ya mgodi ule.
Ndiyo. Mwadui Complex. Ndio.
Mwadui wamepotea wapi, Sheikh?
Wiki hii nafikiri ni wiki mbaya sana kwa mabeki wa timu zote. Nimeuangalia ule mchezo wa Mwadui, mabeki wake Joram Mgeveke, Mbaruku ambaye alikuwa anacheza namba 4, namba 5.
Ndio.
Juu yao kulikuwa na Abbas Kapombe ambaye akicheza kama namba 6. Ukiweza kuangalia mabao ambayo alifunga Adamu Adamu matatu, mabao mawili ambayo alifunga Ayubu Lianga, bao moja ambaye alifunga Luyaya.
Ndio. Hapana, sio Ayubu Lianga.
Daniel Lianga, yes.
Ndio.
Ni mabao ambayo unaweza kujiuliza beki alikuwa anaenda kufanya nini au anafanya kitu gani. Kwanza, hebu angalia bao hili lilikuwa ni bao la pili ambao lilikuwa la pili. Angalia hili hii cross, mtu anakuja hapa, huyu hapa anafunga, ni Luyaya huyu anafunga.
Hili ni bao la
sita. Ilikuwa bao la sita. Yes, bao la sita. Lakini ukipata hili bao la sita, wakati Adamu amepokea ule mpira kule pembeni kule. Amepokea ule mpira, huyu fullback wa kushoto anapita. Amepiga pasi ambayo fullback anachukua, anazima, anaangalia, yani unaona kabisa huyu anaangalia ndani. Yule Luyaya anakuja hapa, anatoa vipass, ana connect, anaifungia timu yake bao la sita. Lakini magoli yote ambayo alifungwa, tutaangalia goli moja moja kama tutapata bahati hiyo. Mabeki kwa maana namba 6, namba 4, namba 5 na mafullback wa kushoto, kwa maana kushoto na kulia hawawezi kuepuka lawama hizo. Yaani ni kitu ambacho mabeki wa Mwadui katika mchezo, Mgeveke, nani Mbaruku, Abbas Kapombe ambaye alikuwa anacheza juu yao, wote hawakuwa vizuri, ndio wameweza kusababisha kuweza kupoteza mchezo. Lakini pia hata goli lao ambao alifunga ni goli ambalo nilipenda, amefunga Pastori Atanas.
Pastori Atanas.
Mwadui JKT walikuwa wanaona kana kwamba tayari wameshawin mechi. Wakati linapigwa shoot, golikipa ameutema, lakini tabia ya mshambuliaji mwenye mazoea ya kufunga. Ukiweza kuangalia aliufuatilia ule mpira, ameenda kuukuta, amemalizia. Hili ni bao la kwanza. Hebu angalia kwanza mabeki hao wawili. Angalia mpira umewekwa, Dani ameweka. Mwangalie beki wa kwanza anapita, mwangalie Joram anapita kama akijatokea kitu.
What a finish. Moja kati ya mabao mazuri pia tumeyashuhudia yakifungwa. Chazabel. Unatoka arba, hamsa, sita. Magoli sita mengi, Sheikh. Mwadui wamepotea katika eneo lipi hasa kiasi kwamba wamekubali kuruhusu kufungwa magoli 6?
Tobi ameelezea vizuri sana safu ya ulinzi ya Mwadui.
Ya Mwadui.
Na hasa mabeki wa kati. Unajua kama tuna kumbukumbu.
Ndiyo.
Last week, yani hapa kwenye kipindi hiki mechi ya Mwadui na Azam. Mabeki wa Mwadui wanampa space kubwa, yani wanampa nafasi mshambuliaji. Na alifunga goli kama la Dube, mpira unapigwa mrefu, umbali ambao ulikuwepo kati ya mabeki wakati na mchezaji wakati umewapa mwanya. Na hata ukiangalia magoli ambayo Mwadui nani JKT wamefunga, mtu kama Adamu Adamu ambaye sifa yake ya kwanza ni utulivu anapokuwa na mpira na anajua kuficha mpira mguuni, utakiwa kumpa nafasi ya kupokea.
Ndio.
Na ukiangalia magoli ambayo kafunga yote, yani anapokea, yuko free, anafanya maamuzi. Kwa hiyo hilo lingine anachukua.
Angalia mabeki wa
kusema amechukua ameweka wa.
Lakini Mwadui
bwana
kamkamua.
Yule
na kubwa ambalo mimi limenifurahisha.
Ngoja kwanza, huyu beki ni Mbaruku, Khalfan Mbaruku.
Mbaruku yule. Khalfan Mbaruku ampindua ya kwanza, hiyo ya pili.
Ile ukikutana ukiwa mtaani ile, ngoja kwanza Chaz, ukiwa mtaani ile unaweza ukaambiwa kwamba bwana Mbaruku pale amekwenda kama usiku.
Au usiku, au unaweza ukaambia kabisa bwana mpeni godoro basi.
Alale kabisa.
Unajua kikubwa Unajua kilichonifurahisha ma striker au wachezaji yani wametutendea haki yani kwenye raundi hii ya 8 kiukweli.
wache kuja kama usiku. Raundi hii ya 8 ambao Na tumeshuhudia raundi hii pia wachezaji wazawa wamefunga magoli mengi.
very fantastic.
Ndio.
Ngale, hat-trick ya kwanza tumeiona kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ikitokea kunako uwanja wa Kishapu Mwadui Complex hapa Shinyanga. Adamu Adamu Amefunga hat-trick yake ya kwanza na ndiyo hat-trick ya kwanza kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Historia ameandika yeye mwenyewe, lakini pia tunaandika sisi historia kwa ajili ya kutunza pengine kunako uchambuzi misimu inayofuata ama siku za hapo usoni. Ni ishara ya kitu gani kwa mfungaji mwenyewe kwanza hizi hat-trick magoli matatu kwenye mechi moja?
Ni ishara nzuri na nafikiri itakuwa ni magoli yake manne sasa nafikisha.
Magoli manne.
Ukiachana mechi ya kwanza aliyofunga dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa kwanza wa ligi, na leo na jana magoli matatu, Amefikisha magoli manne.
Magoli matatu.
Kwa hiyo tunaongeza orodha katika msimamo wa wafungaji, lakini kwa upande wa Tanzania. Lakini ingekuwa amefunga kama alivyofanya Ditram msimu uliopita. Hat-trick ya kwanza nafikiri ilitoka kwa Ditram Nchimbi dhidi ya Yanga.
Nchimbi.
Ikabadilisha upepo pale pale. Dirisha dogo tunamwona kujiunga na Yanga Yeah, kwa hiyo light kama yani leo hata kwenye magazeti katika baadhi ya mitandao ya kijamii ni waandishi tu wachache ambao waliweka picha za Adamu Adamu, lakini angekuwa zimefungwa hizi team giants kwamba Azam, Simba, Yanga, pengine ingekuja kubadilisha kitu zaidi katika maisha yake ya soka.
tena wakati ule alikuwa polisi. Chazi, eneo lako hilo.
Lakini
Waandishi wachache sana leo ambao wameweka front page picha ya Adamu Adamu ambaye ameweka hat-trick ya kwanza.
Kabisa.
Vipi mzee wangu?
Tumsamehe.
Hapana.
Umeteleza?
Naweza nikalijibu.
Unaweza ukalijibu.
Yaani bado naweza nikalijibu.
Tuweke kiporo, lakini turudi kwenye mechi kwa JKT moja kwa moja. Ukiwatazama JKT waliutaka mchezo na waliupata na wakafanikiwa. Lakini Mwadui ameonekana kuwa na madhaifu na mwalimu Khalid Adamu anatakiwa akajiuliza.
Kwa haraka haraka sekunde chache, Dani Ruben Lianga amefunga magoli mawili lakini pia ametoa pasi ya goli. Pengine unaweza ukasema amerejea kwenye kiwango chake kile ambacho tulimuona akicheza Azam, akaondoka akaenda Kenya, amerejea tena nchini.
Hapana, siwezi kulisema hilo kwa mechi hii kwa sababu tumeweza kuona makosa makubwa sana. Hakupata challenge kweli kutoka kwa walinzi au watu ambao walikuwa wanamkaba kwenye kikosi hicho cha Mwadui. Umeona mianya kama hii, angalia Mbaruku Joram anauzima mpira, anashindwa, anaenda anafunga goli. Lakini pia hawa JKT msimu uliopita kwenye raundi kama hii walifungwa na Azam magoli 8 au 7, magoli 7 au 6. Nafikiri wao msimu huu wamekuja kama kuja kulipiza kisasi. So far kwa Dani, kwa Lianga ambao umetoka kumzungumzia, bado sijaona kwamba labda angekutana na mabeki ambao angempa challenge akafanya kitu kama hichi, ningeweza kuungana naye. Lakini kwa mabeki hao ambao wamekutana nao, sasa nikasema tu JKT walikuwa vizuri, haswa safu yao ushambuliaji, Dani pamoja na Adamu Adamu ambao walionekana kucheza vizuri, lakini wanaenda kukutana against timu ambayo ina walinzi ambao hawako vizuri.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka tuko ndani ya dakika 90 tunakupitisha kwenye matukio kadha wa kadha ambayo yametokea raundi ya 8 ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Tunahama hapo moja kwa moja tunawasili kwenye viwanja vya CCM Mkwakwani jijini Tanga, ambapo wagosi wa Kaya Coastal Union ya Tanga wamelazimishwa sare dhidi ya Gwambina bao 1-1. Kuna wakati kama gari la Coast hivi, gari la Coast linawaka alafu linafika katikati linazima, yani kama trip shamba trip garage.
Na hiyo ni sifa ya timu ambayo inajengwa. Unajua timu ambayo inajengwa consistency bado inakuwa ni changamoto kwa sababu wachezaji kuna some sort ya kujisahau wakati mwingine au kisaikolojia kutokuwa maandalizi yale ambayo timu inafanya, kwa sababu mwalimu anavyoanza timu inavyopata matokeo, wakati mwingine hata mwalimu anajiona kwamba labda kile ambacho alikitegemea kinaanza kufanya nini, kinaanza kutimia. Sasa inapokuja sasa katika mchezo, yani kama benchi la ufundi linajisahau kuwajenga wachezaji kwamba tulichokipata hatukustahili, tunatakiwa tukapambane tupate kikubwa zaidi ya kile. Matokeo yake ndio yanakuja katika mchezo kama huu wa Coast na Gwambina. Ukiangalia namna ambavyo Coast walicheza na Biashara na jinsi walikuja kucheza na Gwambina ni vitu tofauti.
Mbili tofauti.
Na hii ni mechi ambayo hata wenyewe hiyo sare yenyewe wanatakiwa wajipongeze na wamshukuru sana Mungu kwa sababu hawakucheza vizuri kwanza, lakini pia Gwambina walipata penalty ambayo walikosa. Kwa hiyo bado benchi la ufundi la Coast lina kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kuwa na mwendelezo mzuri wa hiki ambacho walikianza.
Hili ni goli ambalo limefungwa na Yusuf Soka, mshambuliaji wa Wagosi wa Kaya Coastal Union ya Tanga. Pengine ni ishara ya kwamba sasa amerejea, ndo ameanza ligi, maana mchezo wa 8 sasa Yusuf Soka ndo anafunga goli moja.
Kwangu mimi bado sio Yusuf Soka yule ambaye tulikuwa tunamsikia kipindi hicho na sisi tunaingia ingia kwenye tasnia ya mpira, sababu kuna watu walikuwa wanasema huyu ni bora kuliko Bwana Samatta. Sitaki kuamini katika hicho la kuzungumzia zaidi, lakini aina ya bao ambayo alifunga bao zuri. Lakini kabla ya kumtaja yeye, unaisifia kwanza Shambulizi lilivyotengenezwa ubora yes, wa Isa Abushe ambaye mechi iliyopita dhidi ya Biashara kuna mpira mmoja alirisivu hivi kwa kisigino afu akaenda kupiga pasi kwa Raizini Hafiz.
Pasi ya goli.
Mchezo unaofuata unaona hiyo shambulizi inatengenezwa, anakuja tena ana assist vizuri, mfungaji naye ni goli bora, mpira unakuja anaenda na shoot katika mazingira ambayo Yes, kwa hiyo unamsifia Yusuf Soka, lakini kwa kile ambacho tukisema bado sio yule Yusuf ambaye tutegemea kumuona kwenye kikosi hicho.
Kama ulivyokuja vile. Mwana mama wewe nakupeleka moja kwa moja kwenye goli la Gwambina. Maana naona umekaa umetafakuri, unatafakari kweli kweli, umevimba. Haya, twende kwenye goli la Gwambina lenyewe tulitazame namna ambavyo umeliona Gwambina wanafunga goli hili na kupata alama moja katika mchezo wao dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Ni goli la namna gani? Unamsifu mpigaji ama uzembe wa mlinda mlango alisogea na kuliacha goli lake?
Uzembe wa safu ya ulinzi kwa ujumla kwa upande wa Coast. Kwa sababu wakati anapokea mpira kukawa na situation ya wawili against mmoja. Yaani mabeki wawili wanamkimbiza mfungaji wa goli. Alafu golikipa naye pia akatoka katika eneo lake. Kwa hiyo safu yao ya ulinzi imecommit hayo makosa. Ukijaribu kuangalia wakati shambulizi linafanyika, wachezaji wa Coast unawaona hawakuwa yani aware kwamba hili linaweza kwenda kuwa goli. Lakini aliyekuwa na mpira alikuwa anajua mimi nakwenda nakuwa na determination ya kwamba nakwenda kushoot, either uende nje ama golikipa uteme au liwe goli. Kwa hiyo kwangu mimi safu ya ulinzi ya Coast imefanya makosa na ndio maana wameadhibiwa, lakini Gwambina anaonyesha kitu cha tofauti. Yaani tangu ile yale magoli mawili ya yule bwana mdogo Meshak mpaka hivi ninavyozungumza, Gwambina ameshinda mechi mbili akaenda sare mechi mbili, kumbuka kama ziko sawa. Maana yake timu imeanza kugain taratibu taratibu. Pengine ni kama vile tunasema kama gari basi liko kupandisha mlima katika eneo la mwisho, pengine likianza kushuka litashuka jumla jumla.
Likianza kushuka litashuka jumla jumla, kama mashetani yanavyoshuka yale yanashuka jumla jumla. Mambo yana mamboye kama wasemavyo Waswahili, na mwisho una mwishowe. Basi kufikia hapa hatuna la ziada ndani ya dakika 90. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kukufikia mpaka ulipo, mimi naitwa Hassan Ahmed, lakini pamoja nami nilikuwa na mchambuzi mwandamizi kabisa Charles Abel, bila kumsahau mchambuzi kutoka Mbagala kule Salama Ngale na Tobias Sebastian, kijana huyo ambaye naye amechipukia kweli kweli.
Tukamwambia Charles apumzike, tumemaliza usiku, aende nyumbani akapumzike, akapumzike. Kaka ukapumzike
Mzee
hilo. Kama mlijipanga.
Ukapumzike.
Bwana mtazamaji, hadi wakati mwingine bwana, sisi tunaondoka hapa bwana, au vipi? Kazi nzuri Ngale. Na mchambuzi wa Mbagala, ujambo lakini.